Hii hapa ni video ambayo iko viral kwa sasa mtandaoni, ambayo inamuonesha kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un ambaye alikuwa anabubujikwa na machozi, na hii ni imetokea katika mkutano na wanawake ambao huu ulikuwa ni mkutano wa kitaifa wa kina mama huko Pyongyang. Katika moment fulani hapa akawa analia na kushika kitambaa chake na kujipangusa machozi yake, na hii ni kutokana na kuwaomba wanawake wazae kwa wingi, kwa sababu inaonekana kwamba huko kwa sasa familia nyingi hazizai kwa kiasi kikubwa kutokana na masuala ya kiuchumi. Kwa hiyo alionekana akifuta machozi na kitambaa katika wakati ambapo hisia zake zilionekana kumpelekea hivyo, na alijaribu kuzuia machozi yake wakati wa hotuba hiyo, ambapo ndo hivyo aliwataka wanawake kuimarisha zaidi nguvu ya taifa. Wataalamu wanaamini kwamba familia nyingi mpya hazina zaidi ya mtoto mmoja nchini Korea Kaskazini, na hii ni kwa sababu wanahitaji pesa nyingi kwa ajili ya kulea watoto wao. Kwa hiyo kutokana na hilo, familia zinajibana kutopata watoto wengi. Takwimu sahihi za viwango vya kuzaliwa huko Korea Kaskazini ni ngumu kufahamika kwa sababu takwimu ni chache ambazo zimetolewa wazi na Korea Kaskazini, moja kati ya nchi ambazo zina sheria kali kabisa duniani. Tathmini za serikali ya Korea Kusini, jirani zao, zinaonyesha kwamba kiwango cha uzazi kwa majirani zao kaskazini kimekuwa kikipungua kwa miaka 10 iliyopita, ambapo wanasema kwamba idadi ya wastani ya watoto wanaotarajiwa kuzaliwa na mwanamke wakati wa maisha yake ilikuwa ni 1.79 nchini Korea Kaskazini mwaka 2022, ikishuka kutoka 1.88 mwaka 2014. Ombi hilo lenye machozi la Kim Jong Un linatofautiana sana na programu za uzazi wa mpango zilizoanzishwa na Korea Kaskazini katika miaka ya 1970 na 80, ambayo ilikuwa ni kwa ajili ya kudhibiti ukuaji wa idadi ya watu baada ya vita. Lakini sasa ndo hivyo, kawalilia kina mama wazae zaidi. Sijui wao inakuwaje, hata wao wenyewe pia walikuwa wanalia, kuna muda anawasalimia wanalia kweli kweli. Ni namna tu ambavyo Kim Jong Un alivyo na ushawishi mkubwa kwa wananchi wake wa huko Korea Kaskazini. Lakini siku hiyo alionyesha udhaifu wake na machozi kwa kweli alishindwa kuyazuia katika swala hili muhimu alilokuwa akiwaambia akina mama.